Ya, hapa ni introduce kwanza Mando Music. Mando Music ni music label. Unaona, which iko very internationally, ambayo inafanya kazi zake hapa na ina washirika wengi sana pande za nje, sana sana European mpaka huko Scandinavian. Unaona? Tumeenda kote, lakini Mando Music ikaamua kwanza tutoe fursa kwa vijana wetu wa nyumbani, kwa sababu tunaamini Tanzania kuna vipaji vingi sana, kuna watu wana mambo mengi sana mazuri, unaona. Tuna wasanii wengi hapa na nje, lakini tukaona lazima tuanze na mtu mmoja. Kwa hiyo Mando Music yenyewe kama management yake ilipokaa ikaamua haiwezi kuanza na kila mtu, lakini tukachagua tuanze na Hisia Kali ili aweze kufungua mlango na kuwa kama mfano na mlango kwa Mando Music na wasanii wengine ambao tutakuja kuwatambulisha kwenu hapo baadaye. Unaona, Mando Music na wasanii wengi hapa ndani na nje pia, ambazo kama Hisia ashapata bahati ya kufanya koroba na wasanii wa nje na wa ndani pia. Unaona? Kwa hiyo tayari kuna ngoma tumeziandaa na tukaona hapa tuje leo tumfikishe mbele yenu ni waandishi wa habari na kwa Tanzania kwa ujumla, afungue milango kuanzia hapa na wengine watafuata. Kwa hiyo ndio maana Mando Music tunaomba sana mpokee kijana mwenzetu Hisia Kali kwa kuleta maendeleo ya sanaa yetu na uchumi na kila kitu kwa ujumla. Kwa hiyo hayo machache mafupi naweza nikasema kwanza kuhusu Mando Music, ndio malengo yetu kukuza wasanii.
Naweza nikasema kwamba leo nina furaha kubwa sana na nina vibe kubwa sana pia, kwa sababu leo this is my day. Ni siku yangu leo ya kuintroduziwa kwa Tanzania, na pia ni siku ambayo nimebeba dhamana kubwa sana ya kuja kwa Watanzania kuintroduce Mando Music. Mando Music kama anavyoelezea meneja wangu hapa, tuna plani na tuna malengo makubwa sana juu ya music ndani ya nchi yetu ya Tanzania. Na ndani ya plani yetu sio kuishia hapa tu. Tunahitaji kufika mbali sana na kuintroduce dunia nzima. Kwa sababu mziki umekuwa ni sehemu ya business, mziki umekuwa ni sehemu ya maisha, mziki umekuwa ni sehemu ya ajira. Kwa kama tumepata nafasi kama hii, nafasi adhimu kama hii, lazima tuitumie kwenye ubora na nafasi inayohitajika. Ukiangalia mtaani huko kuna wengi sana wana vipaji, lakini mwisho wa siku wanakosa management ambazo zinaweza zikawa introduce. Lakini leo Hisia Kali, namshukuru Mungu, nimepewa dhamana ya kuintroduce Mando, na mimi nitasimama na Mando Music na kuhakikisha kwamba tunakamilisha malengo, tunakamilisha vigezo, tunawatoa na baadhi ya wasanii ambao tuliokusudia kwamba watoke, kwa sababu kupewa dhamana ni jambo kubwa. Leo mpo hapa kwa ajili yetu sisi, na sisi tupo kwa ajili yenu nyinyi. Nyinyi ndio mna uwezo wa kutubeba sisi na mna uwezo wa kutuporomosha sisi. Historia ya Hisia Kali ni ndefu kidogo na ina upana mkubwa kwa kiwango kikubwa sana, naweza nikasema. Hisia Kali ni mzaliwa wa Kigoma. Hisia Kali ameanza mziki nyuma sana, yani way back naweza nikasema miaka kama 18 au 19 au 20 kabisa inaweza ikafika. Sababu then inaweza kutoa ilikuwa 2000 kama na 2002. Nilianzia mziki nyumbani, kama unavyojua maisha ya mziki ya lazima kidogo kunakuwa kuna street bash za mtaa zile mnakuwa mnapitia, mnaimba mabeats, sijui nini, vurugu mechi nyingi mnakuwa tunafanya. Kwa hiyo katika kwenda kwenda hivyo ile ndoto kaenda inakuwa. Kaenda inakuwa, enda inakuwa, enda inakuwa, inakuwa ndani ya yale malengo ambayo nimejiwekea kwamba siku moja nitakuja kusimama kwenye nafasi ambayo nahitaji kuiona. Pale Kigoma nyumbani kulikuwa kuna lebo mbili ambazo zilitokea pale na studio mbili. Kulikuwa kuna studio moja inaitwa Hitman Records na kulikuwa kuna studio moja inaitwa Maximum Records. Hii Hitman Records kwa wakati huo ndio alikuwepo Baba Levo pale. Wakati huo alikuwa anaitwa OBD kabla hajapanda. Mimi nilikuwa naitwa ISB kabla sijawa Hisia Kali. Kwa hiyo tulianza mipambano ile chini kuja kuitafuta ndoto yetu mpaka kuja kufikia juu. Hapa Maximum Record alikuwepo Liza kabla ya kuwepo Wasafi. Kwa katika haso zile ambazo tulizokuwa tunapitia, tulikuwa tunahitaji kwamba siku moja tuje kuiona picha ambayo hii tunaiona leo.
Kwa hiyo historia ya Hisia Kali alivyotoka Kigoma pale baada ya kupambana pambana kule na kina Baba Levo toka way back. Yaani mimi ni msanii kabla Baba Levo hajawa diwani na hajaja mjini kufanya hizi harakati. Sijui naeleweka nikisema hivyo.
Okay.
Katika chain yetu hiyo. Kabla kina Liza wote hao hawajawa na mafanikio na vijana wengi ambao wako nyuma wana ndoto za kuja kuonekana kama sisi hapa tulipofikia sasa hivi. Kwa hiyo nilipambana baada ya kutoka Kigoma, ilibidi niliingia Dar es Salaam hapa. Nikaa nakaa Kinondoni pale Biafra kanisani pale, nimekaa muda pale kidogo kama miaka mitatu minne. 2007 nikawa nimekuja Magomeni, mtaa Tosheka pale, Sharuba Records. Pale nikakutana na Rahim Nanji, Bob Junior. Tukawa tumeanza ushikaji wakati bado ni haso za mtaa, lakini yeye alishafanya fanya mambo yake mengine. Kwa hiyo nimekutana na mshikaji wakati huo alikuwa ametoka Finland, na mimi ni mtoto wa mtaa na kiu na mziki na mambo kibao, kwa nikatokea pale on time. Eh bwana, una kipi nini? Nikamuonesha moja mbili tatu na kipaji hivi na vile. Kwa hiyo ushikaji wetu ukaanza pale. Tukawa tunatembea, tunatokea huku, tunaenda huku, harakati zote tunafanya pale. Studio nini zinagongwa beats, vipi Hisia Kali unaonaje? Inaona yes fresh, tunashauriana vitu vingi na nini.
Hapo ushabadilisha jina tayari.
Hisia Kali ndio nilipanda nayo town sasa. Baada ya kufika town sasa ndio nilianza kuitumia Hisia Kali.
Okay, tusiende sana na historia sana, labda tufahamu kidogo kwa nini ulibadilisha jina.
Kwa sababu mimi ni Ishaka Bingwa. Yaani real name kabisa kutoka kwa wazazi naitwa Ishaka Bingwa. Kwa hiyo Hisia Kali niliamua kuitumia kama moja tu ya herufi kuongeza tu pale kwamba hapa kwenye Hisiaka nikaamua kuiweka hii, kuiconnect moja kwa moja kuwa Hisia Kali. Okay.
Sawa, leo una ngoma au ni unatambulishwa wewe?
Leo natambulishwa mimi na brand ya Manyodo na ni Mando Music imekuja kuniintroduce mimi leo, na pia baada ya kutoka hapa niseme kwamba nitakuwa na introduce ngoma mbili.
Leo hii baada ya hii press.
Yep, leo tuta introduce ngoma mbili na then matukio yataendelea.
Okay, sawa. Tunaomba basi tupe kionjo kidogo cha ngoma yoyote ambayo labda ipo unaiachia leo.
Sasa hivi utaisikia hapo kwenye background.
Ngoma utaisikia kwa sababu mizigo tumekuja nayo hapa na
Tunataka kidogo uimbe wewe kwa sababu mambo ya copyright na nini.
okay.
Yes. Alafu tutaisikiza ngoma vizuri.
Iko vizuri. Safi sana, uko vizuri. Hata kama geti kali we, toroka wazuge, joturuke madude, tujishuti mavideo, salama ila hatari we, niseme na kupenda, tukalale geto, tuwashe na redi, majani ka Chama cha Mapinduzi, minyama kama tumechinja mbuzi, michupa kibao na matanuzi, sijali kuhusu vicheche.
Okay.
Zungusha kama unakitengua, fanya kama unakitegua, na utamu wa kizigua, kiteleza ntakundaka, nami nifanye na kukagua, takubamba ukidambua, takutunza ukichanua, kukuruka unavyotaka. Pipit, mengenyu mengenyu, tamu mtupu, pipit, nyamu ya bata, misupu supu, pipit.
Sawa, Siakali, mimi naomba nimalizie swali langu moja alafu ndio umalizie.
Yeah, hivyo. Yep.
Ni mkongwe kumbe kwenye muziki. Una ukongwe fulani hivi.
Yeah. Yaani nina kitu fulani ambacho kipo ndani yangu kwa muda.
Umebaki. Yes, nataka kufahamu kitu moja.
Yep.
Umehaswa sana muda mrefu, labda umeona hujafikia ndoto zako.
Yep.
Sasa hivi umekuja, umeuangalia muziki na umeona muziki unavyoenda, trending ya muziki ilivyo. Kitu gani ambacho nahisi wewe sasa hivi ni tani yako?
Kitu ambacho kwanza nahisi kwamba hii ni sehemu ya biashara kwangu. Mimi ni mtu ambaye nafanya vitu vya tofauti sana. Yaani sipendi kufanya kitu ambacho labda anafanya fulani. Yaani nina kitu ambacho kuanzia toni yangu ya uimbaji, lifestyle yangu kwenye maisha ya music, juu ya yale ambayo nimeyaona na kipi ambacho nataka kukileta kwa Watanzania. Kwa hiyo na vitu ambavyo ni tofauti kabisa na msanii yoyote ambaye unaweza kumcompete Tanzania hii. Mimi nadhani kwamba kwenye muziki kubwa zaidi inakuwa ni, naweza kusema kwanza ubunifu. Ubunifu kwanza ni sehemu ya pia ya muziki. Pia kuamini unachokifanya. Kwa sababu kuleta mabadiliko inahitaji ujasiri, inahitaji kujiamini, inahitaji kujua unataka nini. Kwa sababu music hata hapa Bongo tunaona wapo watu ambao unaona kabisa kwamba huyu ana uwezo wa kwenda international kutokana na kile anachokifanya, na kuna wengine wanafanya music kawaida. Kwa naona kabisa kwamba nafasi yangu ndani ya Mando Music kwamba tuna makubwa ambayo tunataka kuja kuyafanya.
Na makubwa haya ndio atakuja kutoa picha kwamba Hisia Kali anafanya nini, Mando Music inafanya nini, walio nyuma ya Mando Music wanakuja kufanya kitu cha aina gani, na watakuwa na mitazamo gani juu ya muziki wa Tanzania na duniani pia.
Nijamalizia moja hapo.
Uliniuliza nini tena nyingine katika hiyo?
Nadhani ni swali lilikuwa limeulizwa, lakini katika wewe kushare experience na kina Baba Levo,
La kina Baba Levo. Kuhusu Baba Levo.
Okay. Baba Levo ni mshikaji kama nilivyosema toka way back. Tuna share vitu vingi, tunabadilishana mawazo, na si Baba Levo tu, wasanii wengi tunakutana, tuna share mawazo, lakini mwisho wa siku kila mtu anabaki kuwa yeye. Yaani njia aliyopita Baba Levo na mziki anaofanya, mimi siwezi kufanya mziki anaofanya Baba Levo. Kwa tunapokuwa tuna share experience, tutashare mawazo, lakini mwisho wa siku kila mtu anabaki kuwa yeye. Na ndio maana nikasema kwamba Hisia Kali ana toni yake ya uimbaji, ana idea ya music jinsi anavyofikiria yeye kuja kufanya. Kwa nadhani kwamba kwa kuwa leo tuko pamoja na vyombo vya habari na Mando Music ndio imekuja kuniintroduce kwenu, na nyinyi ndio kila kitu, kwa sababu nyinyi ndio mnaweza mkampandisha msanii au mkamshusha. Kwa nina imani kabisa kwamba nitakapokuwa nimeipata nafasi kubwa, nitakapokuwa nimeipata nafasi ya kuweza kuonesha kile kilichopo, taona mengi sana. Na kiki pia ni sehemu ya biashara kama unaweza kuitumia. Si vibaya kama unaweza kuitumia. Unajua, yani kufeki kitu kinakunyima ile picha halisi ambayo unahitaji kuiona. Kwa kama unahisi kwamba unaweza ukaitumia kiki vizuri inavyotakiwa, haitomletea mtu madhara, kumuua mtu, sijui kumuumiza au vipi, ni kitu kizuri. Ni kitu kizuri, lakini kwa upande
wewe kujiunani kujiua ni kitu kizuri.
haitakiwi kuwa hivyo. Ndio maana nimesema kwamba haitakiwi kuwa hivyo. Yaani kwamba kama unahisi kwamba unaweza kuitumia kiki na ikakupa mafanikio ambayo wewe unaona kwamba nikitumia hii njia hii inaweza kanipa hiki, ni vizuri. Na kuna wasanii wengine pia hatutumii kiki. Umeshaona? Kuna wanaopenda kiki na kuna wengine hawatumii kiki. Kwa hiyo msanii unajichekecha mwenyewe kwa sababu kuna wengine kiki zinatufuata. So mpaka eti labda mimi si labda nifanye hiki nifanye hiki, hapana. Ukishakuwa tu kwenye mainstream unaweza ukajikuta kwamba kila unachokifanya kinakuwa kiki. Hata kama utataka kukiziba kisionekane, lakini mwisho wa siku kinajitengeneza kuwa hivyo. Yeah.
Ulichukuliaje baada ya mshikaji kujiua?
Mimi sikutaka kujua sana kwa sababu yale ni mambo yake binafsi, kwamba yeye ndio ametazama kwamba anaona kwamba naweza nikafanya hivi ili iwe hivi. Na walio wengi sana wanakuta kwamba anaangalia kipawa cha muziki wake kwamba labda nikitumia hivi inaweza kawa hivi. Kwa hiyo kuna majibu ambayo anakuwa ameshatengeneza kwenye kichwa chake kabla ya tukio.
Huoni kama aliharibu image ya watu wa Kigoma?
Hapana. Kigoma haiwezi kuharibiwa na mtu mmoja au watu wawili. Kigoma ni academy ya vipaji Tanzania nzima. Labda niseme hivi. Kwa mifano ambayo iko wazi kabisa kwamba hawatoki tu watu ili mradi tu kwamba eti katoka tu msanii Kigoma anaimba tu kimeyusha meyusha, hapana. Wanatoka watu wa kazi, na ukiangalia mifano mingi utaona. Ndio maana nikasema kwamba inategemea na wewe mwenyewe unajiweka kwenye engo gani. Hawezi kutuharibu kama sisi kwamba wewe ujifanye umekufa umharibu Hisia Kali sijui nani, haiwezi kuwa hivyo. Unachoamini ndicho kitachokubeba. Kwa kama aliamini kwamba nikifanya hivi itakuwa hivi, it's okay.
Master ni producer Mando Music. Yeah, nadhani hata kwenye press yetu ya mwanzo tulitangaza Mando Music, nadhani mlimuona. Yeah, lakini leo officially ni siku ya Hisia Kali. Mando Music leo tumekuja kumpress Hisia Kali. Ndio maana kama kuna swali of course mnaweza mkamuuliza, lakini leo ni siku ya Hisia Kali kwa Tanzania